Oscar, kuna mambo ambayo yanaendelea endelea sasa hivi ikiwemo sakata la Jonas Mkude, kamati ya maadili ya Simba chini ya Suleiman Kova, nadhani umesikia scenario ile, watu wengi wengine wanakuwa hawajaielewa vizuri. Kwa mtazamo wako, comment yako ni nini pale katika sakata lile?
Kuna uwezekano nia ikawa ni njema kabisa, kama kamati imekaa imejaribu kumwassess mchezaji mwenyewe, wanadhani kwamba kuna vitu ambavyo haviko sawa. Kwa hiyo kusuggest kwenda kuwaona wataalamu sina tatizo katika hilo, isipokuwa njia iliyotumika moja kwa moja kwamba huyu ni mchezaji ambaye anatajwa, moja kati ya maeneo ambayo amekuwa na utovu wa nidhamu ni kushindwa kuhudhuria mazoezi yake ya timu, wakati timu inafanya mazoezi yeye hakuwepo hapo. So kamati ikija moja kwa moja na kusema huyu mtu anapaswa kupelekwa Muhimbili, inaibua maswali mengi kwamba how comes mtu ambaye alimisi mazoezi aende akafanyiwe vipimo Muhimbili? Sioni kama kuna connection ya moja kwa moja. Kwa hiyo kwangu mimi issue ya kupelekwa hospitali na hasa kwa issues ambazo zinaonekana ni issues za kisaikolojia wangeweza kuihandle vizuri, kwa sababu imesha tukutaja kwenda Muhimbili. Unajua kuna vitu kitaja Muhimbili wanaoenda ni wagonjwa.
Ni wagonjwa.
Sasa huyu mtu hakwenda mazoezini, yani anaendaje akiwa kama mgonjwa? Kwa sababu kama shida yake ni kwenda mazoezini, anaendaje Muhimbili? Yani mtu ambaye alikosekana mazoezini, why aende Muhimbili? Kwa hiyo wangeweza kuihandle vizuri. Labda kuna taratibu za ndani ambazo zinafanyika za kuweza kumsaidia huyu ni mchezaji wetu, kwa sababu unapomtaja kwenda Muhimbili, tafsiri ya watu walio wengi ni kwamba huyu mtu ana tatizo la akili. So unaposema kama mtu ana tatizo la akili kwenye tafsiri hiyo, hawajasema wao, lakini hiyo ndio tafsiri ambayo inakwenda kwa majority, inajengeka picha kwamba huyu mtu ana tatizo la akili.
Inajengeka picha, yes.
Ukisema ana tatizo la akili, maana yake unaenda kudamage pia hata image ya kwake. Huyu ni mchezaji bado ni kijana ambaye maisha yake yanategemea zaidi mpira, lakini pia inamweka kwenye records mbaya pia kama haikutajwa exactly nini ambacho kinakwenda kufanyika kule hospitali, kwa sababu hata baadaye maisha yake nje ya Simba atakuwa unajua huyu aliwahi kupelekwa Muhimbili, aliwahi kupelekwa hospitali huyu.
Na wengine wana hofu kwamba kwa maana labda Simba kama ataachana na Simba, lakini katika timu nyingine itakuwa ina hofu labda kumsajili.
Yes, inaweza ikawa imekaa kwenye mazingira hayo, ingawa ingekuwa imetengenezwa, kwa sababu unajua unasema psychology ni voluntary activity, ni kitu ambacho mtu mwenyewe awe ameamua, kwa sababu hata unapoenda kufanya, kwa sababu kwenye psychology unapelekwa, unaenda kucheza na akili, sio? You are going to make your own decision. Yule client ndiye mtu ambaye anaenda kufanya maamuzi yake mwenyewe kwenye msingi ya counseling. Yule counselor anachokifanya ni kumguide huyu mtu aende akafanya maamuzi yake. Yaani ni vigumu sana kukutana na mtu ambaye ana ugomvi na mume wake, let's say, halafu wewe counselor ukamwambia unajua huyo inabidi umwache, sawa? Yeye kama client ndio anatakiwa kufanya maamuzi yake mwenyewe. Kwa hiyo anachokifanya counselor ni kumguide. How do you see this situation? Do you think this person is going to change? Anampeleka kwenye ile story ambayo anamuelezea, halafu yeye ndo anafanya maamuzi, kwa sababu hata ukimchukua mchezaji size, hata kama misingi ni kwenda kumfanyia saikolojia, lazima huyu mchezaji awe yuko tayari. Yaani mchezaji lazima awe yuko tayari, kwa sababu yeye ndio anatakiwa kuelezea story yake kwa counselor. Yaani ukinipeleka mimi kwa counselor, halafu mimi siko tayari, nikifika pale siwezi kumpa story, au naweza nikumpa story ya uongo, and there's no way yeye anaweza akasaidia kama mimi ambaye ni mgonjwa namdanganya. Ndio maana nikasema hii kitu walipaswa kuihandle vizuri hata nje. Wakati mwingine yes, kijana angeweza kupelekwa kama misingi yao ni saikolojia. Siko sure pia wanampeleka kwenye misingi gani, lakini kama misingi ni saikolojia, walipaswa kwanza kumwandaa mwenyewe. Unadhani vipi tunaweza tukapata mtaalamu, labda ukakaa naye akaweza kukusaidia vitu, ukaweza kuimprove kufanya maamuzi yako mwenyewe. Akasema jamani, mimi nadhani niko tayari, kama kuna huyo mtu naweza nikazungumza naye, naomba mnipatie. Akiwa amefika kwenye level hiyo, anaweza kukaa chini na mwanasaikolojia na wakazungumza vizuri, kwa sababu kwa mwanasaikolojia lazima mgonjwa huyo anayeitwa mgonjwa aelezee kinachomsibu. Ni kama umekwenda kwa daktari wa kawaida, tumbo linakuuma, ukifika pale wewe ndio unampa historia ya ugonjwa wa kwako. Kwa baadhi ya magonjwa, kwa watu ambao wako unconscious na vitu vingine, huwa kuna vipimo vingine, wao ndio wataalamu wanajua namna ya kumhandle mtu wa mtindo huo. So to me, nia inaweza ikawa haikuwa mbaya, lakini kwa namna ambavyo taarifa ilitoka, information, na hasa kutoka ndani ya club, kwangu mimi haikuwa imekaa sawa sawa, kwa sababu ni kama inaleta negative image Kwa mchezaji mwenyewe.
Ndio ushauri wako sasa labda kwa Jonas Mkude akiwa anakutazama sasa hivi hapa, kwa maana unagombea nafasi kubwa, inawezekana Mungu akakubariki ukashika nafasi hiyo nyadhifa ya urais, lakini kwa maana hivi ndio vipaji ambavyo Tanzania tumebarikiwa na tunavitegemea. Ushauri wako labda kwa Jonas Mkude, maanake inajirudia rudia matukio haya.
Unajua, kwa bahati mbaya sana watu kama Jonas Mkude, Juma Nyoso, Abdi Banda na wachezaji wengine wengi ambao naweza nikataja orodha ndefu, kumekuwa kuna mtazamo mmoja tu kwa jamii ambao umejengeka, mtazamo ambao ni negative. Hawa watu hawajawahi kupewa sikio la pili la kuweza kusikilizwa. Kwa mfano, hakuna mtu ambaye baada ya Simba kutoa taarifa kwamba mchezaji huyu anaonekana ametenda vitendo ambavyo tafsiri yake ni utovu wa nidhamu kwa kutohudhuria mazoezi ya timu, lakini kuna mtu hata mmoja amejaribu kusikiliza sikio la pili, wai Mkude hakuhudhuria hayo mazoezi? Just to know tu, kufahamu sababu kwamba Simba wao wanaona mchezaji taarifa yao hakuhudhuria mazoezi, lakini tumemsikiliza, yani huyu why, yani why hakuhudhuria hii ya kwanza, why hakuhudhuria ile ya pili, yani trying to see sababu ni zile zile zinajirudia. Huyu mtu alikuwa na jambo, kwa sababu hata kama ni mtu ambaye amekuwa akikudanganya mara 100, iko awamu moja anaweza akakupa sababu ya ukweli. Yani hata kama amekuwa akidanganya kila siku, lakini kuna siku anaweza akawa ametoa sababu ya ukweli. Tumewahi kupata hata siku moja kusikiliza sababu ya ukweli ambayo imetolewa ama na Jonas Mkude au na Juma Nyoso au na Abdi Banda na wachezaji wengine ambao orodha inaweza ikawa ni ndefu. Kwa hiyo maoni yangu, tutengeneze pia kuwapa nafasi hawa watu ya kuweza kuwasikiliza, kwa sababu Jonas Mkude ndio mchezaji ambaye amekaa na Simba hii kwa muda mrefu sana kuliko mchezaji mwingine yoyote. Ana zaidi ya miaka 10.
Ndio mwandamizi wewe.
Yes, ni mmoja kati ya wachezaji waandamizi wa hii timu. Huku yanakoibuka haya mambo mengine ni kipindi ambacho inaonekana kwenye timu ni kama Jonas Mkude taratibu anaanza kupoteza nafasi yake ya kwanza ndani ya kikosi, na huyu ni mchezaji ambaye ni kipenzi pia cha mashabiki na wanachama wa Simba. Sasa ni kama nafasi yake inaanza kuondoka ndani ya timu, lakini ndio kipindi ambacho tunaona kuna vitu vingi vinaibuka. Kwa mara ya kwanza alisimamishwa kwa muda mrefu sana. Of course amewahi kusimamishwa huko nyuma, lakini hajawahi kuwa kwa muda mrefu kwenye kiasi hiki. Lakini kwa mara ya kwanza tunaona maoni yanakuja apelekwe hospitali kwa tatizo la kutokwenda mazoezini. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vinatengeneza maswali mengi kuliko majibu. Ndio maana nasema dhamira ya Simba na kamati ambayo wameiunda inawezekana ilikuwa njema sana, lakini maybe the way ya kucommunicate hiyo information ndio inayoibua maswali mengi. So ushauri wangu ni kimsingi wanaomiliki huu mchezaji ni klabu yenyewe, lakini huyu mchezaji ana familia, huyu mchezaji anaishi kwenye jamii. Tutengeneze pia mazingira ya kuweza kumsikiliza na mchezaji, hata kama vitu 99% anavyoongea haukubaliani navyo, lakini kama hata kuna kimoja ambacho unadhani ana make sense, hebu tumsikilize kuanzia hapo, alafu tuone ni namna gani tunaweza tukamsaidia.